Mimi naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mchakato huu hauna tofauti sana na mchakato wa mwaka 2019 kwa sababu kinachotokea katika maeneo mbalimbali, majimbo mbalimbali na vituo vya kuandikishia wapiga kura, matatizo yake ni makubwa sana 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 sana. Kwanza, mawakala wamekosa kabisa haki ya kusikilizwa, mawakala wameapa, mawakala wengine wameshindwa kuapa kwa sababu tu wamekosa barua za watendaji, na wakati wanakwenda kuchukua barua za watendaji kama za kuwaidhinisha kama wanatoka katika mitaa yao, wamekosa ushirikiano kwa watendaji. Watu wanafika kwenye ofisi za watendaji wanakuta watendaji hawapo. Sasa hili ni jambo ambalo limesumbua sana, na wengine wameapa hawajagongewa mihuri ya watendaji, na wakifika kwa watendaji wanakuta ofisi zimefungwa. Kwa hiyo nasema mchakato huu sio wa uwazi. Mchakato huu una ukiritimba mkubwa, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imejiandaa kuharibu uchaguzi huu. Kikubwa tu ni kwamba hata waliokuwa tayari wamesha hapa na wako vituoni leo wakala anaweza kuwa kituoni, ukifika kesho anakuambia wamekosa sifa, na mtu anayemwambia kwamba amekosa sifa ni mtendaji ambaye hahusiki kabisa na zoezi la uchaguzi kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kwa hiyo tunataka kusema tu ni kwamba mchakato mzima wa uandikishaji kwa kweli haujakwenda unavyotakiwa. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya majimbo na mikoa na unafuu, lakini kwa mfano jimbo la Tunduma, sasa mimi nawasiliana na majimbo mengi kanda, mikoa mitano yote, lakini bado mji wa Tunduma imekuwa ni tatizo kubwa sana, na nafikiri kwa sababu ya interest za kisiasa za mkurugenzi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Tunduma, kwa sababu huwezi kuamini kata ya Chapwa ambayo mawakala wake wameapa, lakini watendaji walikimbia kuwapa huduma ya kuwatambulisha hawa. Mpaka sasa hivi vituo viko wazi na mawakala wetu wako ndani, hawako kwenye vituo, lakini CCM wamegongewa mihuri pale pale na wanaendelea na shughuli. Sasa ukijaribu kuangalia unaona kabisa kwamba ni namna gani ambavyo msimamizi wa uchaguzi anaendelea kuharibu uchaguzi kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia kuna mawakala wengine, jana tulikuwa tunawarudisha hapa mawakala. Leo inafika mahala wakala amehudumu siku ya kwanza tarehe 11, tarehe 12 anaambia amekosa sifa. Tunauliza amekosa sifa kwa sababu gani? Anasema oh, kwenye orodha ya majina hayupo. Barua mliomwapishia ipo, anasema yeye tumemkabidhi. Sasa amekosaje sifa? Kwa hiyo unaona kuna mambo ya kijinga ambayo yanatokea katika mchakato huu. Lakini kitu kingine ambacho kinasumbua sana ni kwamba watendaji pia wanaficha barua za mawakala wetu. Yaani wakala amesha hapa, anatakiwa kuingia kwenye kituo, mtendaji anaficha barua, au msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa uandikishaji anaficha barua ya wakala wetu. Sasa haya mambo yote yanaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo CCM na serikali yao hawajajiandaa kufanya uchaguzi ambao huru na haki. Na jambo hili sisi kama Tunduma ningemshauri Mheshimiwa Rais, kutokana na umuhimu wa mpaka huu, na kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2019 uliingiza nchi hii kwenye doa kubwa sana la kidemokrasia, tulitegemea kwamba kipindi hiki ambacho tumeingia kwenye uchaguzi huu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan angeweza hata kuisafisha nchi yetu, kuonyesha dunia kwamba demokrasia Tanzania ipo. Lakini kinachoonekana sasa hivi ni kiini macho, utakuwa sio uchaguzi kama uchaguzi uliopita mwaka 2019 kwa sababu viashiria ni vikubwa sana. Lakini kibaya zaidi, wanaendelea kuwavunja moyo wananchi ambao walikuwa wanataka kurudisha imani kidogo ya kwenda kushiriki uchaguzi. Na ndio maana ukipita kwenye vituo mbalimbali utaona uandikishaji uko chini ya kiwango, kwa sababu wananchi wanachotaka ni kuona wakala wa vyama wako pale, kwa sababu wananchi wanatufahamu na wanafahamu kabisa kwamba huu ni uchaguzi wa mitaa, na kama ni uchaguzi wa mitaa, tafsiri yake ni kwamba wanawafahamu watu wao ambao kwenye mitaa yao. Kwa hiyo wakiona wakala wa chama fulani yuko kwenye kituo, wanakuwa na moyo wa kwenda kuandikisha, kwa sababu wanajua uchaguzi utakuwa huru na jina lake litakuwepo siku ya kwenda kupiga kura. Lakini kitendo ambacho kinaendelea kuwavunja moyo wananchi, na sasa hivi wananchi wameweza kukata tamaa. Lakini kibaya zaidi ambacho nimekiona kwenye mji wa Tunduma ni mawasiliano kati ya viongozi wa chama pamoja na msimamizi wa uchaguzi, wa mji wa Tunduma ambaye ni mkurugenzi. Mkurugenzi anazima simu, mkurugenzi hataki kuwasiliana na viongozi, mkurugenzi akiandikiwa message, viongozi wana message zaidi ya 10 kwenye simu zao, hataki kujibu hata message zao, wakati hawa ndio wadau wakubwa wa uchaguzi. Sasa jambo kama hili tunafikiri Mheshimiwa Waziri Mchengerwa ajaribu kuliangalia, kama kweli uchaguzi huu wameamua kwamba uwe huru na haki, viashiria hivi inabidi waviondoe Kwa sababu mkurugenzi ametutia mashaka makubwa, anawatia mashaka makubwa wananchi, na sasa hivi kwenye mji wa Tunduma kuna uwezekano wa uandikishaji wananchi wakajitokeza kwa chache kweli kweli, kwa sababu ya mchakato kuonekana hauna uwazi kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mkurugenzi afanye abadilike. Uchaguzi huu sio mali yake. Uchaguzi huu ni haki ya Watanzania na ni kwa manufaa ya nchi nzima. Kwa hiyo malalamiko yanayotolewa kama haya na viashiria vibovu kama hivi vinatokea vinaharibu taswira nzima ya uchaguzi katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba mabadiliko yafanyike ili tuweze kufanya uchaguzi ambao huru na haki, na kila mmoja aone kwamba uchaguzi kweli uko huru.
Umetaja.
No, mimi nawatia moyo wananchi. Kikubwa tu ni kwamba wananchi wetu hasa mji wa Tunduma, kanda ya Nyasa wajitokeze kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha. Silaha yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kujiandikisha, kwa sababu tukizila wakati tunaendelea kushughulikia matatizo haya, tunaendelea kutoa malalamiko ili matatizo haya yashughulikiwe, tuwe tunakwenda kujiandikisha kwenye vituo vya kupigia kura ili kwenda kushiriki uchaguzi. Nia na madhumuni sio kukimbia uchaguzi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunashiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi nawasukuma wananchi wote wa mji wa Tunduma, mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba kila mtu anaamka asubuhi anakwenda kujiandikisha. Uwe dereva bodaboda, uwe dereva bajaji, uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi, nenda kajiandikishe, kamchague kiongozi anayetakiwa kukuongoza wewe miaka 5 kwa ajili ya kuletea maendeleo wewe pamoja na familia yako. Hatua ambazo tunazichukua ni pamoja na kukutana na waandishi wa habari, kwa sababu hii kutoa taarifa kwenu tafsiri yake ni kwamba taifa zima linajua kwamba sehemu fulani kuna matatizo, na hii pia tunatoa taarifa kwenye chama makao makuu kuhakikisha kwamba wanakusanya taarifa zote na wanazifanyia kazi haraka iwezekanavyo ili kuondoa upuuzi unaoendelea katika nchi hii kwenye uchaguzi wa mwaka 2014, ili kuzuia pia upuuzi utakaoweza kujitokeza mwaka 2025. Na nia kubwa sisi kama Chadema ni kutaka kuitangaza nchi yetu kwamba nchi yetu iko salama, ili tuendelee kushirikiana na mataifa mengine katika kujenga taifa, katika kujenga demokrasia katika dunia hii. Na dunia hii sio ya Tanzania peke yake, ni dunia ya nchi zote katika dunia hii, kuhakikisha kwamba tunashiriki kujenga nchi yetu.